Ambaye alijiteka nyara mwenyewe, na hii mambo ya kusemwa kila ati mtu akipotea ametekwa nyara na serikali, raundi tushaona mbivu na mbichi venye Gachagua anapangia Ruto, na siku za mwizi ni 40, na kukufanyani kila miti inateleza. Mtu mkubwa, mtu mzima, mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi, anaenda anajiteka nyara mwenyewe ili waribie serikali ya Samoei William Ruto CV, ati serikali ya Ruto inateka watu nyara, ndio ili Gachagua apate sympathy ya wananchi ati serikali ya Ruto ni mbaya. Nyinyi mjiteke nyara hata nyenye wazee, mjiteke nyara yani mjiteke nyara vile mnataka saa hii, lakini Ruto hatatetemeka na hii serikali ya Ruto itasonga mbele, kwa sababu saa hii mnatafuta mbinu nyingi ya kuangusha nayo Ruto chini, kumharibia CV. Yeye ni muuaji, anateka tu nyara, afanye maendeleo eh? Kila kona, kila kona mnataka mharibie Rais William Ruto, lakini mmepatikana raundi hii. Huyo mbunge ambaye alijiteka nyara mwenyewe kwanza afungwe maisha, amecommit kitu inaitwa suicide. Suicide ni kutaka kujiua mwenyewe, achukulia hatua kabisa. Na mimi kama mimi hakuna kulala. Huyo mbunge atolewe katika hiyo kiti, waweke mwingine hapo, ikuwe by election, kwa sababu kwanza haja ameaibisha Wakenya na ameaibisha kabila yao ambao walimchagulia, walimpigia kura. Mtu mzima unajiteka nyara eh? Hiyo mimi kwangu hiyo naona ni aibu kubwa sana kwa dunia na Kenya eh? Ni kama movie fulani mnajaribu kuact, lakini tushawaona sisi. Gachagua, mimi nakwambia kwamba kijana mdogo na kushawishi,
Wewe ulikuwa waenda nje kufanya kazi, yeye alienda nyumbani.
jaribu kuchunga mdomo wako ama ulimi wako. Jaribu sana, hata kama wewe ni mwanasiasa mkubwa, lakini jaribu kuchunga mdomo na ulimi wako, mambo ambayo unanena katika mdomo wako. Rais ambako kwa kiti sio mtu wa kutusiwa na sio mtu wa kukosolewa ovyo ovyo vibaya. Sisi Kenya tunataka amani, hatutaki vita ya 2007. Tunataka amani na ikuwe amani. Ruto rais wetu anajaribu kuunganisha Wakenya wote, tukae kitu moja, tukae jamii moja, lakini nyinyi mnaleta chuki kati ya wasama wa Kenya. Kwa hivyo Gachagua, kama unaweza kutumia maneno mabaya, hate speech kuhusu rais, kuhusu Wakenya, naona utakula jela. Heri unyamaze mpaka election ifike, tupige kura, tuangalie mshindi ni nani. Kama ni nyinyi mtakuwa washindi, good, lakini sioni mnatasina Ruto 2007.
Wengi wafanya hivyo.